Pili, alfajiri na mapema, walikwenda kaburini wakichukua manukato waliyokwisha tayarisha. Na kumbe wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakristo nchini Tanzania na duniani kote kesho wataadhimisha sikukuu ya Pasaka ambayo ni kufa na kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo aliyekuja duniani akazaliwa, akaishi, akafa takriban miaka 2000 iliyopita. Kufuatia kufa na kufufuka kwake, mamilioni ya watu wamekombolewa kutoka katika dhambi na mateso mbalimbali. Kutokana na umuhimu wa sikukuu hiyo ya Pasaka, Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali ametoa heri ya Pasaka kwa kanisa na kwa Watanzania wote kwa ujumla wake. Katika salamu hizo, Askofu Dr. Mtokambali amenukuu maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 5 hadi mstari wa 7 ambayo yanasema hivi: nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufa na kufufuka siku ya tatu. Anawatakia heri ya Pasaka Watanzania wote, lakini watambue kwamba katika maadhimisho haya wakumbuke kuishi maisha matakatifu na ya kumcha Mungu.